Naam, huyo ni mimi nikicheza mdundo huu wa kielektroniki wenye kasi kutoka Tanzania. He, jasho tu. Mziki huu ulioanzia kilabu umekuwa safari ya mwaka mmoja ya utafiti. Mtayarishaji wangu Gloria na mimi tumeangalia aina hii ya kipekee ya sauti inayoitwa Singeli. Cha kushangaza kuhusu Singeli ni kasi yake.
Nataka nitoe moshi, hewa italete mitungi na moshi. Nataka nitoe moshi.
Mziki wa Singeli una kasi ya ajabu ya hadi na hata zaidi ya midundo 300 kwa dakika. Hii inamaanisha sauti ya kawaida ya R&B ni takriban midundo 80 kwa dakika. Hip hop takriban 120. Singeli inaenda mbali zaidi. Kawaida huanzia midundo 250 hadi ya 300 kwa dakika moja.
Kila mtu, jamani, kila mtu atajua, kila mtu atajua, kila mtu atajua, kila mtu machezi wote, kila mtu atajua.
Ni mziki wa klabu wenye kasi zaidi barani Afrika. Unapaswa kufahamu Singeli si maarufu nchini Tanzania pekee, bali kote Afrika Mashariki na katika matamasha ya kimataifa ya muziki wa dansi wa kielektroniki kama vile Nyege Nyege, tamasha kubwa la Afrika la EDM na sherehe za Boiler Room kote Ulaya. Sio sauti ya chini chini inayochezwa katika vyumba vya giza vyenye watu 50 tu mahali hapo, lakini najua kwa wengi wenyu hii inaweza kuwa ni mara ya kwanza kusikia kuihusu. Haya yote yalianzia wapi? Mimi na Gloria tulienda mahali Singeli ilipozaliwa, Dar es Salaam, Tanzania. Tulikuwa na maswali matatu kuu. Kwanza, kuhusu kasi yake. Pili, asili yake Singeli ni nini? Tatu, unachezaje ukiwa katika kasi kama hizo? Tuzungumzie asili yake. Mziki tunaosikiliza unatengenezwa kwenye Virtual DJ. Hiyo ni programu ya DJ ya kuchanganya mziki. Haikukusudiwa kutengeneza midundo, lakini amini akili hizi kutoka Afrika. Singeli inatumia sana sauti za kielektroniki na mdundo wa ngoma wa kasi. Hizi zinafanana na midundo ya kitamaduni kutoka Tanzania. Ili kuelewa jinsi wanavyotengeneza midundo, unahitaji sauti mbalimbali zinazounda Singeli. Kuna ngoma za vanga zinazojulikana kwa kasi ya kusisimua na mdundo mzito. Halafu kuna mchiriku kutoka pwani ya Tanzania inayokuja na sauti za bati na chakacha. Na usisahau vionjo vya taarab,
Uswahilini kabali ya wote
sauti za kielektroniki kutoka katika kinanda.
za kipindi kile.
Takriban miaka 13 iliyopita, katika mitaa ya makazi duni jijini Dar ambayo wanaita Uswahilini, ungekutana na sherehe ambazo wanaziita kigodoro. Hii inamaanisha hakuna kulala kwa siku kadhaa. Unageuza sherehe ama klabu kuwa godoro ama kigodoro.
Njoo katikati, piga msamba, funua dela, we wanjara,
Katika matukio haya ya kigodoro ndipo ambapo Singeli ilizaliwa.
si unaweza njoo kati.
Huyu ni Msagasumu. Ni mmoja wa waanzilishi wa midundo hiyo ambaye aliniambia simulizi ya kuvutia.
Ikipigwa sehemu shughuli taarabu, sisi tunasema jamani, tunaenda kwenye kigodoro. Twende kwenye kigodoro.
Unapozungumza kwenye kigodoro ndio unaenda kuenda huko nakuta zinapigwa taarabu tu, ambaye akina mama wanazungusha duara, mambo ya pwani wenyewe wanasema. Mimi nachukua zile taarabu na lupu. Mzee Sufu anaimba, ikifika sebene ile mimi na lupu. Ikishalupu inakuwa usikii maneno yake yule. Inakuwa biti iko flat kabisa bila maneno yote. Achimene ngule, achimene ngule, achimene ngule, wa wa. Achimene ngule, achimene ngule,
Na kwa kutumia mdundo huu na maneno ya kuchomekea kutoka kwa MCs, Singeli ilizaliwa. Hata baada ya kutengeneza mdundo kwenye programu ya DJ na kusambaza mitaani, ilikuwa miaka kabla ya Singeli kurekodi kwenye studio zenye sauti nzuri. Mmoja wa waanzilishi Manifongo aliniambia ladha nzuri ya mziki huu. Singeli ina aina mbili kuu, tunaweza kuziita tanzu ndogo. Singeli ladha ambayo Msagasumu hufanya
achimene ngule, achimene ngule, achimene ngule, wa wa.
na singeli bakora au michano. Hapa ndipo kasi zinapozuka na MC huweka mashairi yao kama PK anavyofanya.
Piga kofi kama unanikubali. Wewe jamani, piga kofi, piga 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 kofi, piga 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 kofi, piga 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 kweli, piga piga kofi, piga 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 kofi, piga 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 kofi, piga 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 kofi. Wewe jamani, piga kweli, piga. Siogope, piga. Ka. Eh bwana, ukiongeza tempo kama hivi sura sana, unaweza ukapasuka hata mapafu, ukapasuka mdomo, ulimi ukatoka. Just a joking. Wizi, ho jamani, ugaigai umefika Marekani. Tena umenikuta wizi, nipo maskani. Nipo na wanangu, si tunakula mjani. PCN Love tunaishi kwa amani. He bwana.
Je, unachezaje kwa kasi hii? Kuna kanuni na mchezaji maarufu Hemedi alinifunza. Hapa najaribu kucheza.
Umeona hivi?
Hey, hey! Magoti yangu.
Umeona?
Kazi rahisi sana. Hey! Hey, yeah! Hey, yeah!
Umeona eh? Mwambie wewe mgeni ndio maana lakini ukikuwa mwenyeji mwenyewe unajua tunaenda.
Hey. That's a whole workout. Hiyo ni tizi kabisa. Uchezaji wake ni jinsi unavyotaka kwenda. Uhuru ni wako. Lakini hapa ndipo utata ulipoingia. Uchezaji wa singeli maarufu unaokosolewa na kuzungumziwa sana ni mtindo wa chura.
Huyo mbele aoni huyo, weka changanya chingili.
Ni kawaida kwa jamii za Afrika Mashariki, lakini serikali ilipiga marufuku uchezaji huu na sherehe za vigodoro.
Nimeachwa na demu wangu na stress.
Serikali ya Tanzania baadaye iliondoa marufuku katika vigodoro na densi hii ya kiasili, lakini kuna masharti. Mwanzo, mahali ambapo hakuna watoto, vibali vya maalum kwa matukio ya singeli, na kwa hakika si wakati wa mchana. Usisahau gharama ya kibali. Kuna upande mwingine unazua utata, makazi duni na thamani ya singeli kama mziki unaowakilisha tabaka la wafanyakazi Dar es Salaam na nchi ya Tanzania. Miaka 13 baada ya sauti hiyo kuanza, wengine bado wanahusisha singeli na ujambazi na uhalifu.
Because this was really seems that Singeli ni muziki wa wahuni. When you say wahuni, these are the youngsters on the street. They think like they are robbers. They sit, they're unemployed youngsters. They sit somewhere, they talk their own lives. Where can we get money? How can we survive?
Najichubua pesa zangu mwenyewe, matumizi kunipangia.
Hii ndiyo sehemu ambayo wasanii wa kike kama Mima, Snura na wengine wameleta mapinduzi makubwa kwenye muziki huu na dhana zilizopo. Uwepo wao taratibu umebadilisha mtazamo kwamba huu ni mziki wa wahuni.
Naona baadaye tutakuwa wengi zaidi kwa sababu tayari naona kuna wasichana ambao wanajitokeza wanafanya tofauti na mwanzo. Wengi walikuwa wanaogopa kwa sababu ilikuwa inaonekana msichana ukifanya muziki unaonekana ni msichana ambaye muhuni, umeshindikana, ni una tabia chafu, lakini si hivyo. Kama kuna msichana yote ana talent ya kuimba singeli ajitokeze, kwa sababu mimi nachukulia kama kazi, pia ni sehemu ya kufurahi.
Kadri mitazamo inavyobadilika na mziki huu unavyozidi kuenea, kuna msemo unazidi kuwa maarufu miongoni mwa Watanzania. Ni kama kilio cha uzalendo.
Singeli to the world. Singeli to the world.
Na mimi nipo hapa kwa ajili ya kupeleka mziki wa Kiafrika kimataifa. Fuatilia kwa makini kwa Singeli.
Nyota sina, hela